Sheikhana, Allah amlipe kheri shekhe wetu Abu Rahma kwa nadwa hii ambayo huchangia kuhusiana na makhawarij. Makhawarij ni katika viumbe hatari sana, na lau kama tunasema katika daura yetu hii pawekwe midhakira isomeshwe, basi si kwa maana ni siku moja au siku mbili, sababu wanachuoni wameandika vitabu kabisa kuhusiana na makhawarij. Kuna kitabu kimoja kinaitwa Fatawa al-Aimma fi Nawazili al-Mudlahimma, fatwa za wanachuoni juu ya yale matatizo magumu magumu. Sasa miongoni mwa mambo ambayo wameyataja wanachuoni kina Sheikh Albani, kina Sheikh Fauzani, kina Sheikh Ibn Uthaymeen ni kadhia ya makhawariji, masala ya kujilipua, masala ya kuvaa mabomu alafu mtu akajilipua. Na suala la kujilipua haizingatiwi kwamba mtu anajilipua wapi, kanisani au kwenye hekalu au sokoni. Uislamu hauruhusu. Hata kama utajilipua kanisani, acha kanisani. Kwa wale ambao wanamwabudia yani ng'ombe kabisa ambaye ni mboga kitoweo, wewe ukasema hawa mimi nawalipua. Hakuna Uislamu wa sampuli hiyo. Hawa wote wataikana wafikishiwe dawa waelewe, lakini si swala la kujilipua. Lakini leo utaona makhawariji wanajilipua katika supermarket. Yaani watu wamekwenda supermarket kununua pengine mkate, brubendi, juisi, alipuliwa huyu. Sasa unamlipua huyu, unaacha jeshi. Kama kweli wewe kidume, si ungeingia kwenye kambi? Kwa hiyo ni mijitu ambayo ni mijuhala, ni mijitu mijinga ambayo haina mfano. Mimi nitakupeni mifano, alafu nitamkaribisha Abu Rududi hapa. Kuna tukio ambalo tulikutana nalo sisi kuhusiana na hawa makhawarij, nikiwa mimi Abu Abdurrahman Shafi, Abu Aliya Shekondo, tulikuwa watatu. Tena tulikwenda Bukoba kwenye dawa miaka ya nyuma hiyo. Tumekwenda Bukoba tukafanya dawa kule, tukawa tulialikwa kwa ajili ya, ilikuwa kuna kongamano la Manswari, Answari sugu, wakatualika kwenye kongamano lao. Tulianzia kule. Ile kongamano lilikuwa limeandaliwa na Tablighi, Jamaatu Tablighi, alafu wameshirikiana na Answari. Mimi nilipewa mada ni nani Ahlus Sunna wal Jamaa. Ndio mada walinipa, walichagua wenyewe niende nikaongelee mada hii. Alhamdulillah, mimi nilifikisha ile mada, nikaelezea Ahlus Sunna ni nani, alafu kisha nikabainisha kwamba hata hawa tablighi hawa hawako sawa. Sio mtoto wao. Nikamwambia hawa si katika Ahlus Sunna, hawa ni watu wa bid'a. Baada ya kumaliza kuongea ilikuwa ni baada ya salatu al-fajr.
Niliongea mpaka kwenye saa 3 hivi. Nilivyomaliza tu kikaitishwa kikao. Palipoitishwa kikao, jambo lililojadiliwa ni hili. Na mimi nikiwepo na Ustadhi Chafi yupo na Shekondo. Palipoitwa kikao, mimi nikawaambia tayari kumeiva. Na kweli ndio lile lile. Wakasema tatizo nyinyi ndugu zetu masalafi mnaharibu sehemu moja. Mnaposema suala la tasfia maana yake ni kuvunja vunja. Kwa hiyo nyinyi mnavunja vunja sana. Wapo ndugu zetu wanalijua hili jambo. Sasa nakusudia nini? Wakati tuko Bukoba, taarifa zikawa zinatembea kwenye mitandao na mpaka watu wakawa wanapigia na simu. Kuna watu hawamjui Abul Fadhli Sheikh Kasim Mafuta, Allah muhifadhi, na mashehe wengi watu hawawajui kabisa. Sasa wanajua kwamba Abul Fadhli pengine ni mtu mzima, mtu mkubwa sana yani labda kimwili hivi, yani kuonekana labda ni babu, wanajua hivyo. Lakini Abul Fadhli mimi nimemzidi kiumri. Unafahamu? Ila mimi ni mwanafunzi wake. Ni shekhi wangu. Ni mdogo kwangu, nimzidi karibu miaka 10. Unafahamu? Sasa pale Mwanza walipotuona wakawa wanaambiana, wanasema Abul Fadhil huyo. Wallahi wa billahi taala. Na wakatumiana message. Tumefika Mwanza tukawa tuna muhadhara pale Al-Huda. Walichokifanya, mimi nikawa natoa muhadhara pale. Abu Abdurrahman yupo, Shafi, Abu Aliya Shekondo yupo pale. Mimi nikaona zile sura zina watu wanaongezeka. Kawa nasoma mazingira pale. Kwa nini inakuwa hivi? Mbona watu wanakuwa wengi sana? Kumbe watu wanatumia na message kwamba bana Sheikh Kasim kishafika hapa. Yupo, yupo, yupo. Tena ndio kashafikia nukta. Kwa sababu katika mambo ambayo nilikuwa nikielezea ni ukhawariji. Nikamtaja Usama bin Laden kwamba huu ni jahili na wala sio shekhi. Kuna bwana mmoja alikuwa amekaa, nakumbuka upande huu, jamaa mmoja Afrikasti wa Kiarabu akanyoosha mkono akasema, akaniuliza swali nikamjibu, akanyoosha mwingine nikamjibu, akanyoosha mwingine akasema, shekhe hujajibu swali. Nikamwambia swali lipi? Akasema hilo lililoulizwa. Nikamwambia uliza la kwako. Kuna kitu mimi nataka niseme hapa kwanza. Yaani wewe salafi, kwanza kwa umri uliokuwa nao, yani kuna vitu lazima uvijue. Yani lazima uvijue. Si kwa lengo la jihadi hiyo, yani wewe salafi ambaye hauna fikra hizo, kuna mambo lazima uyajue. Moja katika hayo, suala la kujifundisha ngumi. Ngumi, kitu kinaitwa ngumi, si jambo la kupuuza. Kwa sababu ukijifundisha hii kitu inakupa ujasiri na kujiamini. Mimi najiamini popote pale. Popote pale. Na namshukuru Allah, namtegemea Allah. Lakini sababu ipo. Kwa hiyo nione hivyo hivyo sasa, yule bana yule maskini ya Mungu, mwenyewe mlemavu wa watu yule. Kwani wewe sio wewe mzima wa watu, kwani yule mzima wa kuku wewe? Basi pia mzima wa watu. Sasa kilichofanyika pale, nikamwambia uliza. Akasema ameshauliza. Sasa mimi nikasema hivi, hapa kuna watu mimi nawajua. Wao wanadai jihadi lakini wanaishi na vimada. Tena Wakristo wamo humu, mmoja wao ni huyo bwana alikuwa anaishi na kimada Mkristo. Nikamwambia si umuanze hawara yako. Kama nkumchinja anza huyo wa kwako. Sasa unatoka na kupambana na watu wakati wao wanaishi na kimada. Wallahi walijaa, kumbe wanachoambiana waje na mapanga. Kwa hiyo walikuja na mapanga.
Umefahamu? Walikuja na mapanga, walikuja na visu. Tulikuwa na ndugu yetu Abu Usama, pia anafahamika. Watu wamuulize, anafahamu historia hii vizuri sana. Tulikuwa naye kwenye tukio lile, na kipindi kile ndio alikuwa amefanyia operation. Kilichofanyika pale, alisimama kijana mmoja. Alisimama tu ghafla, pap. Mimi sikuwa na wasiwasi wala hofu. Aliposimama Abu Usama akasimama akasema, Abu Sumaiyyah. Nikamwambia unasemaje mzee? Akasema kaa attention. Nikamwambia mzee, attention ndo nini? Akasema kaa tayari. Nikamwambia ni attention eh? Basi mimi niko attention, usio na wasiwasi. Mimi niko tayari hapa. Yule mzee alikuwa ni mgonjwa wakati ule. Hayuko vibaya, yuko vizuri, alikuwa ni mgonjwa. Alikuwa amevaa kanzu mpya. Wale jamaa, kilichonifanya sasa mimi ndio nione kwamba ala, kumbe hii ni vita ndani ya msikiti. Ndio hii. Sisi tuna matukio makubwa makubwa ambayo yametokea. Kwa sababu kuna matukio yalitokea Mwanza, nyinyi ambao mmeukumbuka. Kuna msikiti pale ilitokea mauaji, mnakumbuka? Mnakumbuka na msikiti? Mimi nilikwenda kwenye ule msikiti kabla ya mauaji siku tatu, nilitoa dawa pale. Wale jamaa mimi nilikuwa siwajui kama ni makhawariji, lakini walinikuta kwenye harusi natoa dawa, wakaniomba. Nikaenda nikafanya dawa na nikaongelea ukhawariji. Kilichojiri pale, wakawa wanatoka mmoja mmoja, wanatoka wanarudi, kumbe wanapanga wafanyeje. Sijui. Kesho yake ndio nikapata taarifa bana pale 1 2 3. Siku ya tatu akafanya mauaji pale. Sasa kwa tukio lile pale la Kirumba, ndugu yetu Abu Usama walimchania ile kanzu. Ikachanwa hivi ikashuka mpaka hapa. Mimi ndio sasa damu ikafanya hivi sasa, Allah, kumbe ndio hivi. Nikatoa maiki nikasimama. Mimi nikasimama, imamu akanizuia. Na kuomba sana, nikamwambia mzee, mimi sio mwanamke. Mimi si mwanamke, namshukuru Allah ameniumba mwanaume. Hapa atakufa mtu hapa. Wakanisihi sana. Wapo kina Sheikh Mrisho, ukitaka mtu aulize, na wapo watu wa Mwanza hapa. Ili tukio likawa tukio kubwa kubwa sana. Wakampiga imamu. Mimi walikuja kama watu 10 hivi, wakanizuia, wakamchukua shati wakamzuia. Nikamwambia mimi sikubaliani hili jambo kunizuia, mimi si mwanamke. Sikubaliani na upuuzi huo. Wakanizuia, lakini roho ilikuwa inaniuma sana. Umempiga imamu. Imamu alimpiga wakampasua hawa makhawarij. Baadaye tumekaa pale, imamu akasimama, akaadhiniwa. Akawaambia hivi, nyinyi mtakusababisha mauaji hapa, muone hapa msikitini. Mimi amenizuia wote wale kina nani wengine nimeshasahau majina. Wakanizuia. Shehe usiongee, usifanye chochote. Nikamwambia lakini unajua huu ni udhalili mimi kutokuongea. Mimi ni mwanaume eti. Mimi sikubaliani na ujinga huu. Baadaye sisi tukatoka. Tukawa tumetoka, tunatoka nje, wallahi tumekutana na watu wana mapanga. Abu Abdurrahman anajua. Wana mapanga, wana shoka. Bwana mmoja akawa anakuja mbio, asema nani anampiga shekhe? Nani anampiga shekhe hapa? Nani? Yule bwana alichotwa, alipaa juu hivi. Mimi naona ile. Mimi nikamwambia kini nakuwaje wanampiga yule? Ashe twende bwana achana nao. Nikamwambia haya mambo mimi siafiki. Kwa sababu mimi nimepita kwenye kanuni za chuo. Chuo hicho mimi nishapita. Sasa huu ni udhalili, haiwezekani. Hatwende twende, tukaondoka. Nikamwambia kini siku nyingine nitakuja kuokota maiti yangu na mtaokota maiti za watu wengine. Hivi mimi ndivyo nilivyo. Kesho yake tukakutana nao jamaa kwenye msikiti wa Ijumaa, msikiti wa Ijumaa ule, na nikawaambia kwamba nyinyi wallahi jana ingekufa watu watatu na maiti yangu ingekuwa ya 4. Mimi nikawaambia wale vijana, kwamba jana mimi kama ningekufa basi wallahi mimi ningeua watatu. Wakasema bana shekhe, sisi tulikuwa tujui kama Wewe sio Sheikh Kasim. Sisi tunajua Sheikh Kasim, mnamchukiaje mtu ambaye hamumjui? Kwa hiyo ni watu ambao wanapandikizwa chuki binafsi na kwa sababu ya ujinga. Mimi sitaki kuelezea masala ya dalili na nini, na kueleza matukio yao tu haya. Wana matukio mengi sana ya ajabu ajabu. Alafu ni watu ambao wanajifanya kana kwamba wanajua hizo ngumi, ngumi zenyewe hawajui. Mtu akifanya mazoezi siku mbili tatu tayari wana vikoti vyao vile, sijui vya kuhifadhi chawa. Mtu akitembea anatembea hivi. Sasa wewe itakusaidia nini babangu? Kwa hiyo ni mijitu, ni mijuhala, ni wajinga. Matukio yao ni mengi, lau kama tukianza kukielezea na namna jinsi wanachuoni wanavyoeleza, lakini tutakupeni picha kwamba salafi, mimi nasema kwamba wewe salafi, wallahi sio sawa ukalegealegea ukawa upo upo. Zama hizi hata kama ni shekhe ustadhi, jifundishe karate, kwa sababu itafikia hatua unatoa dawa, mtu anakuja anakuambia kaa chini. Nimeshawahi kuambiwa niko makaburini tena na mmoja katika mawaziri wa serikali, kaja pale kwenye msiba anaambia kaa chini, nikamwambia sikai chini, kaa wewe. Akakaa kimya, nikamtandika vizuri sana na ile kalima mpaka alitulia. Kwa sababu sisi tunaongea maneno ya Allah, wewe kwa sababu ni mtu wa bid'a unaacha ujinga. Sasa ukiwa wewe huna chochote unachokijua, unaweza ukaja ukanyang'anywa maiki afu kofi ukasukumwa huko. Kuna mtu alibeba tanga amekaa anatikisa kidole hivi msikitini. Walikuja jamaa akasema, aha, huyu hapa mwingine ana swali. Wakamshika mmoja nyuma, mwingine yuko na kidole chake hivi, wakamwambia kamalizie kwenu huko. Ona sawa, mimi unibebe hivyo. Unafika unatema meno nje, unayatemea nje, sio sawa. Kwa hiyo watu lazima yani jifundishe defense, self, wazaji wazungu self defense. Mimi nafikiri self ni kwamba ile nani ya kuwekea vyombo. Basi kwa hivyo, lakini nataka niwaambie kwamba yani usikubali kwa mzembe kiasi hicho. Ukitishwa tu unakunja kanzu unamkimbia mkeo, cha ubwege. Kwa hiyo mimi namalizia hapa, namuita Abu Rudud. Tutampa dakika 10. Mzee, dakika 10 tunakupa kwa sababu kuna watu tena wanatusubiria kule, jambo limejitokeza, wengine wetu wanataka kuondoka. Na mwisho kabisa mimi nakuhusieni kwa sababu sitorudi tena hapa. Hapa ndio ninakitoka, itakuwa mimi nimefunga, atakayekuja ni Sheikh Abu Hudhaifa ndio nitamwachia akamilishe kabisa. Kwa mimi nakuhusieni yale ambayo tuliyosoma tuyafanyie kazi. Kwa maana ya kuyafanyia kazi, na kuyafanyia kazi ni kwenda kuyafundisha na wewe mwenyewe pia yafanyie kazi. Allah awabariki, Allah awalipe kila la kheri, Allah akuhifadhini pamoja na familia zenu. Barakallahu fikum, jazakumullahu khair.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, bila ya shaka mada kuhusiana na ukhawarij na makhawarij ni mada pana sana na ina mambo mengi sana, namna ya kuwafahamu makhawarij, alama zao na sifa zao. Bahati nzuri tuna mahajjatul bayda ambayo ametuachia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, liyahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina, ili aangamie mwenye kuangamia kwa ubainifu, kadhalika apate uhai mwenye kupata uhai kwa ubainifu. Hawa makhawarij yatamayazuna an ghairihim bialamatin wa maalim, hawa wanabainika na wanajulikana makhawarij ni kina nani.
Kwa alama mbalimbali ambazo zinawatofautisha makhawarij na makundi mengine. Ahlul ilmi wamezitaja alamati hizo katika musannafati mbalimbali. Miongoni mwa alama walizokuwa nazo makhawarij, baadhi ya alama ndugu yangu amezitaja, lakini miongoni mwa alama walizokuwa nazo ni suul fahm likitabillahi wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanaofahamu mbovu kwenye kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii alama ya wao kuwa na ufahamu mbovu inawapelekea kwa jahili walionayo, yanziluna ayati al-kuffari ala almuslimin, wanazitelemsha zile aya zilizotelemka kwa makufari dhidi ya Waislamu wenzao. Wanaweza wakasoma aya ambayo imetelemka kwa makufari, lakini wakaiteremsha aya hiyo kwa ajili au dhidi ya Waislamu wenzao ili wafikie katika batili yao wanayoikusudia. Na hapa kuna baadhi ya hadithi, nimepewa muda mchache sana, lakini nitajitahidi kubana. Yaqrauna alquran la yujawizu taraqiyahum, wanaisoma Qur'ani lakini haivuki katika mitulinga yao. Alama hii inayofuata ndio alama kidogo ambayo nitaigusia kwa sababu hii niliyoitaja ndugu yangu ameshaitangulia. Yaktuluna ahla alislam wa yad'una ahla alawthan. Katika alama walizonazo makhawarij, wanawaua Waislamu wenzao na wanawacha makufara. Moja katika alama zao, na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitaja alama hii, yakhruju fi akhiri zamani aqwamun yaqtuluna ahla alislami wa yad'una ahla alawthan. Zama za mwisho wataibuka watu watakuwa na sifa hii, watawaua Waislamu wenzao na watawaacha makufari. Watazameni makhawarij namna wanavyowaua Waislamu wenzao. Wanadhihirisha maneno, lau kama jihadi itaanza tutaanza na nyinyi. Yushiruna bihadha alqawl ila almuslimin, wanaashiria au wanaliegemeza, wanaliashiria neno hili kwa Waislamu kwamba tutaanza na nyinyi kwa sababu nyinyi ni munafiqun. Kwa hiyo wanawaua Waislamu, wanawaacha makufara. Wanaweza wakaja katika msikiti wakavamia, wakaua watu, wakapiga watu. Haya hayafichiki kwa yule aliyekuwa akifuatilia habari za Kenya. Wangapi wameuawa katika misikiti? Wangapi wakawa hata kuswali msikitini hawawezi, na makufari wanakwenda makanisani kwa uhuru, kwa sababu ili ipate kuthibiti kwao ile sifa aliyowatabiri nayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Watu watafjir, kujilipua mabomu na vitu kadha. Yawezekana ikapatikana katika nyumba ile kuna mtu kamtukana Mtume. Mathalan ni gorofa kubwa limejengwa, gorofa limechukua watu zaidi ya 3000. Kuna mtu kamtukana Mtume sallallahu alayhi wasallam, akatokea khariji mmoja akajifunga bomu na gari yake, akaenda akajilipua ili na lile gorofa lilipuke. Alafu akitoka hapo takbir, Allahu akbar, takbir, Allahu akbar. Lakini swali linabaki hapa, ndani ya lile gorofa kulikuwa na watu wangapi? Wote wana makosa? Nafsi zilizouawa zote zinakosa? Na je, wale watoto wadogo ambao wazazi walikwenda nao siku hiyo mkajilipua mkawaua na zile nafsi, nani atalipia jarima hii inayoendelea? Wanawake waliopo mule ndani nao wamekufa, nani atalipa jarima hii? Na wakati huo yawezekana pia hata aliyefanya hilo kosa hamna uhakika yupo ndani au hayupo, kafa au hajafa. Hao wengine waliokufa nani atakayelipia? Ni watu wanaleta uharibifu katika ulimwengu. Ukimsikiliza baadhi ya watu, mathalan Ukimsikiliza Irunga, nasikia amekufa, sijui kweli. Ukimsikiliza yule jamaa anasema hivi, akiuawa shekhe kamata askofu ua. Haya ni maneno mabaya sana. Maneno haya yanaonyesha kwamba huyu bwana hajui chochote katika dini. Yaani hata ile hukumu ya muuaji inakuwaje hajui chochote katika dini, kwamba kafiri akimuua Muislamu hukumu yasemaje. Hadha dalilun ala jahli, dalili ya ujinga wake. Unatembea Muislamu mjini huna hata msumari, tembea na msumari, akija polisi mchome. Haya maneno ni maneno yanazungumza mtu mjinga, rajulun tafih yatakallamu fi amrin am, wa hadha qad qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min qabl. Ni mtu mjinga anazungumza mambo yanayohusu jamii. Kwa hiyo moja katika alama zao ni hizi: aweza kuingia katika basi, kuna askofu ameingia mwenda anasafiri na siti ziko karibia 30 na zote ziko fulu, yeye anakusudia kumua yule askofu, anatega bomu kwenye basi linalipuka na wao watu wote kwa sababu ya kumtafuta askofu mmoja. Huu ni fasad, ni uharibifu katika ardhi. Walaysa hadha min jihadi fi sabilillah, na hii haipo katika jihadun fi sabilillah. Lakini pia katika alama zao, yudhhiruna kalimata alhaq liyatawassalu bidhalika ila albatil, wanadhihirisha neno la haki. Wanaweza wakadhihiri katika zama za Mtume sallama, yule aliyemtaja anaitwa Dhul Khuwaisir, Abdullah ibn Dhul Khuwaisir at-Tamimi, alidhihirisha kwamba ataka uadilifu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kalimatul haq, ni kweli uadilifu unahimizwa, lakini malengo yake ni batil. Katika zama za Uthman radhiallahu anhu mambo vile vile wakadhihirisha mambo ya haki, makusudio ni batil. Katika zama za Ali wanamsomea aya inil hukmu illa lillah, wanadhihirisha haki, wataka kitabu cha Allah kihukumu, makusudio yao ni batil, malengo yao ni batil. Katika zama hizi wanadhihirisha jihadun fi sabilillah liyatawassalu bidhalika ila safki dima wa hamli silah, ili wafikie kwenye lengo la kumwaga damu za watu. Jihadun fi sabilillah, jihadun fi sabilillah. Somalia ni jihad, na watu wanatolewa katika miji, yani wanatamka neno la haki, lengo wafike katika batili wanayokusudia. Hizi ni moja katika alama walizokuwa nazo al-Khawarij. Lakini katika alama zao, yukafiruna almuslimina bilkabair, wanawakufurisha waislamu wenzao kwa madhambi makubwa. Wao ukisikia wanakuambia Somalia sio vita ya waislamu kwa waislamu. Kwa nini? Atakwambia Sheikh Sharifu ni murtadi. Huyu anayeambiwa ni murtadi, muda wa sala ukifika simama asali, na hawa alshababi muda wa sala ukifika wasimama asali. Kwa lazima wamkufurishe yule ili iondoke ile lugha ya kwamba sio harbu fitna, ni harbu ya waislamu kwa waislamu, ni waislamu kwa makufar. La, ni harbu fitna, wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Alafu mtu anakaa katika miji yetu hii anasikiliza klipu ya Irunga, ya Budirogo, si ya Hamza na yule jahili ya Ismaili, alafu anasema nenda jihad. Kafanya nini? Pika vitumbua kauze mitaani. Jihadi ukafanya nini? Al-Imam Ibn al-Qayyim ana maneno mazuri, nitamalizia na haya. Katika Zadul Ma'ad ana maneno anayataja Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah. Anasema wa'lam rahimakallah anna liljihadi arba'u maratib. Tambua Allah akurehemu wewe. Jihadi ina martaba nne, ina daraja nne, ina hatua nne. Man tajawaza bihinna ahadan lan yufliha abadan, yeyote atakayezivuka. Man tajawazahunna ahadan, yeyote atakayevuka hizo daraja nne, moja katika hizo akaivuka akatoka papa akaingia inayofuata, lan yufliha abadan, hatofaulu milele, hawezi kufaulu. Atapigana tu miaka itakwenda, mtasikia kuna Boko Haram watakwenda, baadaye mtakuwa mjui hata wameishia wapi. Walianza kikundi cha Osama bin Laden wakaenda sasa hivi hawajulikani wameishia wapi. Wakaja Somalia wakavuma, sasa hivi hawajulikani wameishia wapi. Wanakwenda, yani ukivuka hatua moja hauwezi ukafaulu. Na haya ndiyo yanayojiri. Nitavitaja kwa sababu ya muda. Akasema al-Imam Ibn al-Qayyim, al-awwal Almartabatu alula jihadu nafs. Martaba ya kwanza ni jihadi ya nafsi, kupambana na nafsi. Hii makhawariji wanaipinga, hakuna, kwa sababu hawajui Qur'ani. Allah anasema wajahidu bi anfusikum wa amwalikum fi sabilillah, pambaneni jihadi kwa nafsi zenu na mali zenu katika njia ya Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi ameitaja Imam Muslim ibn Hajjaji ibn Muslim al-Qushairi an-Naisaburi rahimahullah, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-mujahidu man jahada nafsahu, mujahidi wa kweli ni yule aliyepambana jihadi ya nafsi yake. Ametaja jihadi hii Allah, ameitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bukhari anasema hakuna. Kwa jihadi ya kwanza ni jihadu nafsi. Hii jihadi nafsi ina martaba nne nayo. Al-ilm martaba al-ula, martabatu thaniya al-amal, martabatu thalitha ad-da'wa, martabatu rabi'a as-sabr ala al-adha fi. Hizi martaba nne zina maelezo yake. Alafu ukishamaliza hizi nne sasa unakuja martaba ya pili, jihadu shaitan, kupambana na shaitani. Ameitaja Ibn Qayyim katika Zadul Maadi. Alafu alipotoka hiyo akataja jihadu arbabi dhulli wal fusuqi wal isyani wal munkarat, kupambana na watu wanaofanya maasi. Wewe unataka kwenda Somalia kumpiga Joni, mke wako ndani swala tano zilimshinda, mama yako mzazi aswali, baba yako aswali, wewe unataka kwenda kumpiga Joni wa Somalia, tena wakimbia kabisa, staki. La. Hasa hizi nazo zina maelezo yake, kwa sababu ya muda nishapewa karatasi unaambiwa intahal waqt. Kwa hiyo muda kama unataka kwenda kuishi, kama nitakuwa sijakosea tafsiri ya maneno. Kwa hiyo jihadi ya mwisho katika hizi aina za jihadi zilizotajwa ni jihadul kufari wal munafiqin, jihadi ya kuwapiga vita makufari na munafiqun. Hapa sasa ndipo ulama wanagawanya makufari aina zake, wakati gani wanapigwa, wakati gani hawapigwi. Kwa sababu Mtume mwenyewe aliambiwa ya ayuhan nabiyyu jahidil kufara wal munafiqin waghlub alaihim. Tafuta kipengele Mtume kashika silaha kawapige makafiri, na aya zote Mtume kazitekeleza. Jahidil kufara wal munafiqin, alipambana na makufar, alipambana na munafiqun. Munafiqun aliwabainishia dalili, aya kadha, kisha Allah akamwambia wajahiduhum bihi jihadan kabira, pambana nao kwa hii Qur'ani, jihadi kubwa sana, jihadun nafs. Aya, kuna mengi sana. Kuna mahadhara nimeutoa katika markazi ya kina mama kule, ilikuwa leo radi kali sana, kwa sababu kule muda ulikuwa wa kutosha dhidi ya makhawarij. Nadhani mtaupata huo, mtausikiliza hapa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat. Wa usalli wa usallimu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ikhwani fillah, baraka ar-rahmanu fina wa fikum. Pasi na kurefusha muda, nina mambo machache ya kuzungumza kwa kumalizia daura yetu na semina yetu hii ilmia. Jambo la kwanza, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuweza kuikamilisha semina yetu vizuri. Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kutusimamia vizuri kuanzia mwanzo wa semina mpaka mwisho wake, tumeimaliza vizuri. Hivyo tuna wajibu wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ala hadhihi an-ni'ma. Jambo la pili ni kuwashukuru walimu wetu wote ambao walikuwa nasi katika semina yetu hii, wakatusomesha na kutufundisha mambo mbalimbali katika dini yetu. Sisi ahlu Shinyanga hatuna cha kuwalipa zaidi ni kuwaombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala awabariki kwa kile ambacho walichotufikishia katika maneno mazuri ya kheri, maneno ya dini, na Allah ayajalie hayo yote walioyafanya Katika mizani za mema yao. Kadhalik Allah awarefushie umri wao katika kheri na ibada, ili hizi kheri ambazo tumezipata kwa muda mchache wa masiku matatu tuendelee kuzipata katika maeneo mbalimbali. Jambo la tatu, tunakushukuruni wanasemina wote wa ndani kwa kushiriki kwenu kuanzia mwanzo mpaka mwisho vizuri, baraka rahmanu fikum, na wanasemina wote wa nje kwa kuweza kuacha shughuli zenu mkaja kukaa na kutuunga sisi katika semina yetu hii. Hatuna cha kuwalipa zaidi, tunawaombea dua kwa Allah an yubarika fikum. Jambo la nne, tunatoa udhuru kwa mapungufu ya aina yoyote yaliyojitokeza kwetu sisi katika kuwafanyia khidma ndugu zetu nyinyi, baraka rahmanu fikum. Yale mapungufu tunakuombeni udhuru juu ya mapungufu hayo. Sisi pia ni wanadamu na maandalizi yetu yalikuwa duni, lakini tukasema pamoja na maandalizi yetu duni, lazima tuwaite ndugu zetu tushiriki pamoja katika daura hii ilmia. Kwa hivyo tunakutakeni udhuru katika sehemu yoyote iliyotokea mapungufu, tunaomba mtusame katika hilo. Tunamuomba Allah atusamehe katika mapungufu hayo, lakini pia tunakutakeni radhi katika hilo. Pia tunakukaribisheni tena tutakaposikia kuna daura, imma hapa au Subul Salami au sehemu nyingine katika misikiti yetu ya Shinyanga, basi mkaribie tena tuwe pamoja katika kuliendesha gurudumu hili. Na mwisho kabisa, tunafunga daura yetu kwa wakati huu na tunakutakieni safari njema kwa wale ambao wataondoka kwa wakati huu wa usiku. Allah wafanyie sahali katika safari zao, waweze kufika salama katika miji yao, na wale ambao wataondoka kesho hali kadhalika, Allah wafanyie sahali katika safari zao, waweze kufika salama.